Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, Katibu Mkuu Antonio Guterres asema changamoto zinazowakabili vijana ndio chachu ya kinachoshuhudiwa duniani hivi sasa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC sasa ni marufuku kuoa binti wa chini ya miaka 18. Na mashinani hii leo tutaelekea huko nchini Kenya. Utasikia wanamuziki wawili, mmoja kutoka DRC na mwingine kutoka Kenya. Karibu tuwe sote katika habari za UN. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia kupitia televisheni mbalimbali wa shirika. Na mimi ni Flora Nducha na kusii tuwe sote mpaka mwisho, nikikusalimu leo ikiwa ni Julai 9 mwaka wa 2019. Tuanze uchambuzi wa taarifa zetu kwa kina, tukianza kumulika masuala ya vijana. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres yuko ziarani nchini Kenya, ambako leo Jumanne ametembelea eneo la Kamukunji katika jiji la Nairobi kwa ajili ya kuzungumza na vijana mbalimbali. Je, wamejadili nini? Tupate taarifa kamili kutoka kwa Grace Kaneiya.
Bwana Guterres akizuru mradi wa Jiongoze unaofanyika eneo la Kamukunji kwa ajili ya kujengea jamii stahamala dhidi ya ukatili unaotokana na misimamo mikali, amesema vijana kwa upande mmoja wanatupa matumaini na ni fursa ya kuleta mabadiliko, lakini wakati mwingi wanajikuta katika mazingira magumu, akitambua pia Kenya ina idadi kubwa ya vijana na moja ya changamoto inayowakabili ni ukosefu wa ajira na hivyo
This creates many frustrations and many problems and many difficulties and even situations of anger.
Hali hii inazusha kupoteza matumaini na hata kuzua hisia za hasira, na njia rahisi ya kuweza kukabiliana na hali inayowakabili ni kusaka kimbilio au kulaumu mwingine, na katika jamii zetu ni rahisi kulaumu walio tofauti na sisi, na hili linafanyika kila mahali.
And the situation that they face is to try to find escape, to try to blame somebody. And in our society, it is always easy to blame what is different. And this happens everywhere.
Ametolea mfano jinsi wakimbizi wanavyopokelewa katika mabara tofauti, huku akisema barani Ulaya badala ya kukumbatiwa, wakimbizi walibaguliwa kama watu tofauti ikilinganishwa na namna Kenya inavyohifadhi wakimbizi katika kambi za Kakuma na Dadaab. Bwana Guterres hata hivyo ametoa angalizo kwa Kenya akisema
It is also very easy in a situation like Kenya, in which you have different ethnic groups, different religions, different cultures.
Ni rahisi sana kwa hali kama ya Kenya ambako kuna makabila, dini na tamaduni tofauti kulaumu wengine kwa sababu ya changamoto zinazokukabili, lakini ukweli ni kwamba dini zote zinachagiza amani na umoja.
It is true that all religions are religions of peace. All religions are religions of harmony.
Katibu mkuu huyo ameelezea uzoefu wake katika kufanya kazi na watu wa dini mbalimbali, huku akisema amegundua kwamba amani na umoja ndiyo nguzo muhimu katika dini zote. Guterres yuko nchini Kenya kuhudhuria mkutano wa kimataifa kukabiliana na vitendo vya uhalifu na ugaidi utakaofungua pazia kesho Jumatano mjini Nairobi.
Na tukisalia na masuala ya usuyo barani Afrika, mkutano wa kamati ya wataalamu wa Baraza la Haki za Binadamu kuhusu utokomezaji wa mifumo yote ya kibaguzi dhidi ya wanawake CEDAW unaendelea jijini Geneva nchini Uswisi, ambapo viongozi kutoka nchi mbalimbali wanajadili mikakati ya kutokomeza mifumo kandamizi ambayo inawagusa wanawake duniani kote. Leo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imepata fursa ya kuelezea jinsi wanawake kutoka nchini humo walivyopiga hatua. Maelezo kamili anayo Arnold Kayanda.
Akizungumza katika mkutano huo hii leo, Bi Marie Ange Mushobekwa ambaye ni waziri wa haki za binadamu wa DRC amesema ili kufikia azma ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake, nchi yake imepiga hatua kwanza katika kutoa fursa za uongozi kwa wanawake katika ngazi ya watunga sheria, yaani kwenye bunge la taifa hilo na pia katika mahakama.
C'est une grande victoire et une fierté pour la République démocratique du Congo et son peuple, surtout pour nous les femmes congolaises.
Ni ushindi mkubwa na ni jambo la kujivunia kwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na watu wake, hasa kwetu wanawake kutoka Kongo.
Cela veut dire aussi et surtout que les femmes n'étant pas capables de monter et d'opérer un coup d'État peuvent maintenant dans mon pays par la voie des urnes.
Japo wanawake hawana uwezo wa kuchukua dola kwa nguvu, ila kwa sasa wanawake wana fursa ya kuingia bungeni na pia kushika nafasi ya juu katika mahakama kuu kwa njia ya kura.
Grâce à cette leçon démocratique donnée en Afrique subsaharienne en général et en Afrique centrale en particulier.
Hii ni kutokana na mfumo wa kidemokrasia unaoendelea hivi sasa katika nchi zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara.
Na vipi kuhusu sheria zinazotetea haki za wanawake nchini humo? Bi Mushobekwa amesema.
Parmi les grandes évolutions, la modification du code de la famille.
Kati ya hatua tulizopiga hivi karibuni ni pamoja na mabadiliko ya kifungu cha sheria ya familia ambapo awali umri wa msichana kuolewa ulikuwa ni miaka 14 na baada ya mabadiliko sasa hivi ni miaka 18.
Avant, la majorité de la jeune fille, c'était à 14 ans. Aujourd'hui, la modification du code de la famille. Avant, la majorité de la jeune fille, c'était à 14 ans. Aujourd'hui, elle est à 18 ans.
Hii ina maana kwamba hakuna kiongozi yoyote serikalini anayeweza kufungisha ndoa kwa mtoto.
Ceci dit qu'aucun officier d'état civil ne peut, en tout cas, officier un mariage d'une enfant.
Jitihada za kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake ni moja katika hatua muhimu ya kufikia usawa wa kijinsia kama ilivyo katika ajenda ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa au SDGs itakayofikia ukomo mwaka 2030.
Na punde tutaelekea mashinani. Leo utawasikia vijana wawili, Eric Muveni kutoka Congo DRC na Peter Mwandwa Mulu kutoka nchini Kenya. Hawa ni vijana wanamuziki ambao wamewezeshwa na mradi wa UNHCR wa kuchukua hatua na wakimbizi. Usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa jijini New York nchini Marekani, na ni kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia unatupata kupitia televisheni mbalimbali wa shirika na kusii. Pia utembelee wavuti wetu news.un.org/sw. Utaweza kupata taarifa mbalimbali, utajifunza Kiswahili na utapata habari kwa picha. Mimi ni Flora Nducha, tunasonga mbele na uchambuzi wetu. Mpango wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Sudani Kusini, UNMISS, umezindua rasmi kituo chake kipya kwenye eneo la Naili Magharibi, na lengo kubwa ni kuchagiza kusaidia juhudi za ujenzi wa amani, lakini pia kuvutia wahudumu wa masuala ya kibinadamu kwenda katika eneo hilo. Jane Kibego anatupasha zaidi.
Hapa ni katika eneo la Kodok magharibi mwa mto Nile, viongozi wa UNMISS na wa jimbo la Fashoda wakiwasili kwa ajili ya ufunguzi rasmi wa ofisi hizo mpya katika eneo lililo na wafugaji na wakulima wengi. Msimu wa mvua, barabara katika eneo hili hazipitiki, ni bagdha kwa wakulima na wafanyabiashara. Lakini mvua hizo ni muhimu sana kwa kilimo na kujaza mto Nile ambao ni njia mbadala ya wasafiri na wafanyabiashara kuja eneo hili. Katika miaka 6 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, Kodok imetelekezwa na maelfu ya wakazi kufungasha virago. Lakini sasa kufuatia mwafaka mpya wa amani, watu wameanza kurejea na kituo hiki kipya cha UNMISS na ukarabati wa barabara huenda vikaleta nuru. David Shearer ni mkuu wa UNMISS.
Very important for us to be here strategically.
Ni muhimu sana kwetu kimkakati kuwa hapa.
One, it's on the western side of the Nile, so it's difficult to get to if we don't have a base actually here.
Mosi, ni upande wa magharibi wa Nile, hivyo ni vigumu kufika kama hakuna kituo hapa. Pili, tunachotumai kukifanya ni kwamba kitavutia wahudumu wa kibinadamu katika eneo hili.
Secondly, what we're hoping to do is that it'll attract humanitarians into the area, and they will be able to provide services for the large number of people that are starting to come back.
Wataweza kutoa huduma kwa idadi kubwa ya watu ambao wanaanza kurejea.
They'll come back more frequently if they've got an ability to get services, education, health services, those sorts of things.
Watarejea zaidi endapo wataweza kupata huduma kama za elimu, za afya kama hizo. Hicho ndicho tunajaribu kufanya.
That's what we're trying to do.
Na ili kuweka mazingira salama ya familia zilizotawanywa kuanza kurejea nyumbani, UNMISS ilipeleka walinda amani katika eneo hilo mwaka jana, na inasema mchakato wa kuanzisha kituo ulikuwa na changamoto nyingi, ukizingatiwa eneo lenyewe lipo maporini na miundombinu ni duni sana. Sasa baada ya kazi kubwa, UNMISS imeshaanza kuona matunda ya kituo hicho na kuboreshwa kwa barabara, kwani mamia ya familia zinarejea nyumbani, huku chakula na bidhaa zingine vikiwasili Kodok, japo haikuwa rahisi.
It's very difficult to get a base built here.
Ilikuwa vigumu sana kuweka kituo hapa wakati wa msimu wa mvua, inashindikana kusafiri, na mara kilipokamilika, nadhani wamefanya kazi nzuri, kazi nzuri kwa Umoja wa Mataifa na pia kwa jamii ya hapa.
During the rainy season, it becomes almost impossible to move. And once it was done, British soldiers did a fantastic job of setting it up. I just think they've done a great job. They've done an excellent job for the UN and also for the local community.
Na kama nilivyokuahidi, sasa tunaelekea mashinani. Leo tuko nchini Kenya, nampisha Eric Muveni kutoka Congo DRC. Huyu ni mkimbizi, lakini mwenyeji wake ni Peter Mwandwa Mulu. Hawa ni marafiki wawili ambao wanatumia talanta yao ya muziki ili kuweza kujitafutia riziki, lakini pia kukuza vipaji vyao kupitia programu ya UNHCR inayoitwa Chukua Hatua na Wakimbizi. Lengo lake ni kuwawezesha vijana kupitia vipaji mbalimbali.
My name is Eric Museveni Rugambwa. I'm a Congolese.
Mi ni Peter Mwando wa Mulu na mi ni Mkenya.
Ama fanya
Yeye ndio nilikuwa naona yule mtu mwenye anakaa na watu vizuri, yaani yule mtu tu hana hiyo mambo mingi. Lakini vile tulionana na Museveni tukaanza kuongea, akaenda akinielezea mambo zingine, najaribu kuunderstand. Sasa wanaelezea wengine, wananielezea ile vita yenye walikimbia wakaacha.
I value a human being. Either wewe ni maskini ama ni tajiri ama ni nini. Kuna watu wanatoka Burundi, kuna watu wanatoka Rwanda, kuna watu wanatoka Congo. Sasa plus the locals wa Kenya wenye wako hapa. Mimi nawachukua kama my friends. Hatuwezi sema ati hapa kuna Wakenya hatufai kuimba nini. Music itself is a language. Kwa sababu mimi kuna ile ya kwetu nasikia iko na chords poa na progression.
Asante sana vijana hawa ni wanamuziki wawili, mmoja kutoka Congo DRC na mwingine kutoka Kenya. Shukrani kwa maoni yenu. Na hadi hapo basi nami natamatisha habari za UN hii leo, na nakusii basi usikose kujiunga nasi tena hapo kesho katika habari zingine za UN. Tembelea wavuti wetu news.un.org/sw upate taarifa mbalimbali na pia uweze kujifunza Kiswahili. Na usisahau kusubscribe basi kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Naitwa Flora Nducha, kwa niaba ya mpiga picha yangu leo Arnold Kayanda na wote walioshiriki, nasema asante sana na kwa heri kutoka New York.
Za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.